Mjumbe wa kamati kuu UWT Taifa Bi Asia Juma amewataka wajasiriamali kutumia muda wao mwingi kutengeneza bidhaa zitakazowaongezea kipato na kuachana na maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanayotarajiwa kufanyika Januari 24. Bi Asia ameyasema hayo wakati wa hitimisho la mafunzo ya ujasiriamali yaliyofanyika katika kata ya Nkuhungu jijini Dodoma.
Mimi naitwa Asia Juma Abdalla. Kwa nafasi yangu ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa na vyuo vingi, lakini pia ni mjumbe wa baraza la mkoa wa wazazi. Na kwa siku ya leo nimekuja kata hii ya Nkuhungu kwa ajili ya kufunga mafunzo kwa haya ya ujasiriamali ya watu hawa wa kata hii ya Nkuhungu. Kama ambavyo tumeona kulikuwa na watu mbalimbali, makundi mbalimbali, walikuwa wanawake, wapo wanaume, wapo vijana, lakini wako watu walemavu. Kwa kweli sasa maandamano embo ni nini? Wewe unatoka kutwa nzima unaenda kuandamana kule. Kumbe ungetumia haya mafunzo ukatengeneza keki zako, ukaenda kuuza madukani, ukapata riziki, ukapata na watoto. Tofauti ukienda kwenye maandamano unayokutana nayo huko, unaweza ukavunjwa mguu, unaweza ukatolewa sikio, unaweza ukakatwa pua, unaweza ukapoteza uhai. Sasa hivi nchi kama hii ya Tanzania ambayo inasifika kwa demokrasia ndani ya nchi, ndani ya Afrika na duniani kote, Rais amefungua milango ya demokrasia mpaka hata hao wanaodai hao maandamano waliitwa Ikulu wakaenda kunywa chai na rais, bado wanadai maandamano. Ni sawa na vitinda mimba tu. Ni sawa tu na vitinda mimba. Unajua kitinda mimba yuko kila wakati anadeka tu, ukimletea hiki anataka kukaa kwenye magoti ya mama, ukifanya hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuendesha nchi katika utaratibu wa vitinda mimba. Umeona? Lazima tujielewe kwamba tuna wajibu mkubwa wa kujenga taifa hili. Taifa hili limejengwa kwa mambo mengi. Waasisi wa taifa hili kina Mwalimu Nyerere, Abedi Amani Karume waliasisi taifa hili kwa jasho na damu. Sasa wengine wanataka kuja kuanza kuchezea chezea tu amani iliyopo. Wanataka amani. Amani ipi? Wanataka vipengele. Vipengele vipi? Mchakato wa ile mswada wa sheria bado unaendelea. Wao wanadai sijui vitu gani viingizwe huko. Mbona bado mchakato unaendelea? Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia wananchi, kwa mfano tunaanza na hao waliopata mafunzo. Wakatumie mafunzo haya kutafuta riziki zao na waachane na habari za vitinda mimba huko mitaani kwenda kufanya maandamano ambayo kwao wao sio kipaumbele kwa sasa.
Ameongeza kuwa kwa sasa Watanzania wanajielewa, hivyo wale wanaoandaa maandamano hayo ni vizuri wakaanza kuandamana wao na familia zao na kuwahasa Watanzania kutoitikia wito wa maandamano hayo kwa sababu hayana tija.
Hamna vitu vya msingi hapo, mchakato bado unaendelea na Watanzania sasa hivi wanajielewa. Hakuna Mtanzania ambaye atatamani kwenda eti kufanya maandamano. Waanze wao kuandamana na watoto wao kwanza, kama miguu wanavunjika wavunjike wao, alafu na watu wengine ndo sasa wanapoitisha maandamano, wanaitisha maandamano wao wako nyumbani na familia zao, wengine wako nje ya nchi. Wanaoumia ni Watanzania. Sasa hao Watanzania sisi tuna dhamana nao kama Chama cha Mapinduzi, tuna dhamana nao kama serikali kuhakikisha tunawalinda. Mimi nawasihi Watanzania wasiweze kuitikia hayo mambo ambayo hayana tija kwa sasa. Maandamano sio kipaumbele kwa sasa. Kila kitu kinapatikana, nchi imetulia. Rais anaongoza nchi katika misingi ya 4R na anaongoza kwa kufuata katiba, anaongoza kwa kila kitu kiko sawa. Wao wanataka nini?
Aidha, amezungumzia suala la katiba na kusema kuwa tayari rais ameshaunda kamati mbalimbali, kwani suala la katiba si la mtu mmoja mmoja bali ni suala la taifa.
Na yani katiba, ndugu mwandishi wa habari, kila kitu rais alishakipokea na alishakiweka mezani na ameunda matimu mbalimbali, makamati mbalimbali, na nyewe wenyewe ni mashahidi. Wanaendelea kuchakata, kuangalia namna nzuri ya kuanza hayo mabadiliko ambayo, na hiyo katiba sio ya upinzani. Na kama kuna mabadiliko ya katiba ni mabadiliko ambayo yanatakiwa yawe ya taifa lote, ya watu wote, lakini sio kwamba eti ni ya watu fulani fulani wanadai tu ili mradi sijui wanataka vitu vyao huko waviweke huko. Hapana, hamna katiba ya mtu mmoja. Katiba ni ya taifa, ni mali ya nchi, ni mali ya Tanzania wote. Kwa hiyo mambo mbalimbali yameshaanza kufanyika, sisi wenyewe tumeona Mheshimiwa Rais ameshaunda makamati mbalimbali mpaka hata amekuja na 4R.
Zote hii zile ni kwa ajili tu ya kuweka nchi itulie, watu tufanye kazi, tujenge taifa na mambo mengine yaendelee. Sasa haya mambo mengine, vitu hivi haviji tu kama vile tunavyomeza ugali na mlenda.
Wajasiriamali waliohitimu mafunzo hayo wamepongeza taasisi ya Stars Entrepreneur General kwa kutoa mafunzo hayo bure ambayo yalihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi, wajasiriamali pamoja na Bi Asia Juma ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kilele cha mafunzo hayo. Juliet Yustad, Ngasa TV.